Lupogo TV kwa elimu na burudani.
Lupogo TV for education and entertainment.
Na mtazamaji wa Lupogo TV, karibu katika TV yako pendwa kabisa ya Lupogo TV ambayo tunakuletea elimu na burudani. Na siku ya leo katika maadhimisho ya siku ya Kiswahili duniani, yani MASIKIDU, Chuo Kikuu Mzumbe kuungana na wanakiswahili pote duniani wamezindua programu mpya kabisa ambayo ni shahada ya umahiri katika lugha ya Kiswahili. Shahada hii itatolewa chuoni hapo ili kuhakikisha Kiswahili kinakuzwa na kuendelezwa pote ulimwenguni. Pamoja na hayo, tuungane na waadhiri wa Chuo Kikuu Mzumbe katika kada hiyo ya Kiswahili. Wao watatueleza zaidi nini wameandaa.
Karibuni katika maadhimisho ya siku ya Kiswahili duniani Chuo Kikuu Mzumbe. Chuo Kikuu Mzumbe kinasherehekea siku hii ya maadhimisho ya Kiswahili duniani kwa kuzindua shahada mpya ambayo ni shahada ya umahiri wa sanaa katika Kiswahili. Awali ya yote nianze kwa kujitambulisha. Kwa jina ninaitwa Edson Thomas, ni mhadhiri wa Kiswahili katika idara ya lugha na stadi za mawasiliano Chuo Kikuu Mzumbe. Chuo Kikuu Mzumbe kimeamua kusherehekea siku hii ya maadhimisho ya Kiswahili duniani hasa kwa kukuletea wewe msikilizaji ama mtazamaji hitaji la moyo wako. Je, umekuwa ni mfanyakazi na unataka kusoma lugha ya Kiswahili katika ngazi ya umahiri lakini umekosa nafasi kutokana na majukumu yako ya kikazi au na majukumu mengine ya kujitafutia kipato? Basi Chuo Kikuu Mzumbe kinakuletea suluhisho la tatizo lako. Shahada ya umahiri wa Kiswahili inatolewa katika Chuo Kikuu Mzumbe kwa namna mbili, kwa njia ya mtandao, lakini vile vile na kwa njia ya ana kwa ana. Shahada hii imegawanyika katika sehemu mbili, kuna upande wa isimu na upande wa fasihi. Kwa ujumla shahada hii imejikita katika uga wa Kiswahili, na ili uweze kujiunga ama kusoma shahada hii, basi muombaji atatakiwa kuwa na shahada ya elimu na Kiswahili kama somo mojawapo la kufundishia, lakini vile vile aweze kuwa na wakia usiopungua 2.7. Lakini vile vile kuna wengine wale ambao wana shahada pia ya awali ya Kiswahili, nao pia wanakaribishwa sana, lakini pia wanapaswa kuwa na wakia usiopungua 2.7. Lakini vile vile tunafahamu kuna wengine wanaosoma stashahada ya juu, yaani advanced diploma, nao pia wanakaribishwa sana, isipokuwa unapaswa tu kuwa na Kiswahili kama somo la kufundishia, lakini vile vile unapaswa kuwa na wakia usiopungua 3 ama ufaulu wa daraja la B. Kuna wenzetu ambao ni wanafunzi waliosoma vyuo vya nje ya nchi, nao pia wanakaribishwa sana, lakini hawa wao wanapaswa kuwa na wamesoma shahada yoyote inayohusiana na masuala ya lugha, lakini Kiswahili ikiwa ni mojawapo ya somo walilolisoma. Lakini kabla ya kufanyiwa udahiri, basi watatakiwa kupeleka vyeti vyao katika Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania kwa ajili ya uthibitisho. Kwa hiyo programu hii itakupatia wewe kama mshititi na mdau wa Kiswahili haja ya moyo wako, hasa kwa ajili ya kupata maarifa kutokana na changamoto ile ya kupata nafasi ya kusoma, kwa kuwa utakuwa ukijifunza kwa njia ya mtandao na kwa njia ya ana kwa ana, ambapo itakupatia fursa kubwa ya kuweza kujipatia maarifa na kuzidi kudumisha utamaduni wa lugha ya Kiswahili kama mshititi na mdau wa Kiswahili. Aidha, kwa ufafanuzi zaidi nimkaribishe mwenzangu hapa Daktari Adria Fuluge aweze kukufafanulia zaidi. Karibu.
Asante sana Dr. Edson. Jina langu ni Dr. Adria Fuluge, mhadhiri mwandamizi Chuo Kikuu Mzumbe, idara ya lugha na stadi za mawasiliano. Nipo hapa kutoa ufafanuzi wa namna kozi yetu ya shahada ya umahiri wa sanaa katika Kiswahili utakavyotolewa. Chuo Kikuu Mzumbe kimejiimarisha kwa maana ya miundombinu ya rasilimali watu na miundombinu ya kitehama, ambapo kina wahadhiri wa kutosha watakaoweza kuendesha kozi hii kwa ufanisi mkubwa. Na kwa upande wa miundombinu ya kitehama, zipo maktaba zetu za kampasi za Morogoro, Dar es Salaam na Mbeya, lakini pia Kuna maktaba kiganjani ambapo mwanafunzi atakayeona hana haja ya kuja kwenye kampasi zetu kwa ajili ya kufuata mahitaji hayo atalazimika au atahitajika, anaweza pia kutumia maktaba kiganjani ambapo mambo mbalimbali yatakuwa yameelekezwa huko na atapata au atasoma kwa ufanisi kadiri itakavyowezekana. Tunawatakia maadhimisho mema ya siku ya Kiswahili duniani na tunawakaribisheni sana Mzumbe, tujifunze kwa maendeleo ya watu. Asanteni sana.
Mtazamaji, mbele yako ni akina dada hawa ambao nao walihitimu shahada yao katika lugha ya Kiswahili Chuo Kikuu Mzumbe. Nao wana haya ya kutuambia.
Habari, jina langu ni Alfonsina Ambrose, ni mhadhiri msaidizi katika idara ya lugha na stadi za mawasiliano, Chuo Kikuu Mzumbe. Chuo Kikuu Mzumbe kinaungana na wadau, washtiti na wapenzi wa lugha ya Kiswahili duniani kote kuadhimisha siku ya Kiswahili duniani. Na katika kuadhimisha siku hiyo, Chuo Kikuu Mzumbe kinazindua programu ya umahiri wa sanaa katika Kiswahili. Chuo Kikuu Mzumbe kinatoa programu mbalimbali kuanzia ngazi ya astashahada, stashahada, shahada ya awali na shahada za uzamili. Lakini leo katika maadhimisho haya ya siku ya Kiswahili tutazungumzia programu mbili tu ambazo ni za lugha. Programu ya shahada ya awali ya sanaa katika elimu Kiingereza Kiswahili, yani Bachelor of Arts with Education English and Kiswahili, na shahada ya umahiri wa sanaa katika Kiswahili, yani Masters of Arts in Kiswahili. Mimi na mwenzangu ni miongoni mwa mazao ya Chuo Kikuu Mzumbe katika shahada ya Kiswahili, na kupitia shahada hiyo tumeweza kujiendeleza kielimu na kupata nafasi ya kuajiriwa na Chuo Kikuu Mzumbe kama wahadhiri wasaidizi katika fani hiyo hiyo ya Kiswahili. Chuo Kikuu Mzumbe ni sehemu sahihi kwako ya kusoma programu mbalimbali zikiwamo programu za Kiswahili katika shahada ya awali na programu za Kiswahili katika shahada ya umahiri. Na katika maadhimisho haya tunatumia siku hii kupongeza jitihada za kila mwanafunzi, hasa kwa wanafunzi wetu na wanafunzi waliowahi kusoma Chuo Kikuu Mzumbe, kwa lugha ya Kiingereza wanaita alumni. Tunatambua mchango wa kila mmoja wetu katika kukuza na kuendeleza lugha ya Kiswahili, ikiwa ni mwanafunzi wetu au ni wanafunzi waliokwisha kusoma Chuo Kikuu Mzumbe ama pahala popote Tanzania. Lakini kwa mtu yeyote ambaye hata si lazima awe amesoma programu yoyote, lakini hata anayefanya biashara, ambaye ni daktari au katika fani yoyote, tunafahamu mchango wa kila mmoja wetu katika kukuza na kuendeleza lugha ya Kiswahili. Na Chuo Kikuu Mzumbe kipo kukufurahia na kukusherekea. Na katika hayo ninamkaribisha Clara aweze kuambia hasa nini kimetuleta mbele yenu leo hii. Karibu.
Asante sana. Kwa jina mimi ni Clara Kisombo, mhadhiri msaidizi Chuo Kikuu Mzumbe, idara ya lugha na stadi za mawasiliano. Leo kama maadhimisho ya siku ya Kiswahili duniani, sisi kama Chuo Kikuu Mzumbe leo tunazindua shahada ya umahiri wa sanaa katika Kiswahili, na ikiwa kama washtiti na watumiaji na wadau wa lugha ya Kiswahili nchini Tanzania, tunaungana na juhudi za nchi na dunia kwa ujumla tukizindua hii shahada kwa ajili ya maslahi mapana ya nchi, lakini pia na Chuo Kikuu Mzumbe. Sisi kama walimu na wadau wa lugha ya Kiswahili tunaofundisha Chuo Kikuu Mzumbe, tunawakaribisha sana wanafunzi kwa ajili ya udahili wa mwaka wa masomo 2025-2026 kwa ajili ya kujiandikisha na shahada hii ya umahiri. Shahada hii inafundishwa kwa njia mbili, tunafundisha mkondoni, lakini pia tunafundisha ana kwa ana. Karibuni sana Chuo Kikuu Mzumbe, tujifunze kwa maendeleo ya watu.
Pengine unaweza kujiuliza, je, kuna faida gani ya kujifunza lugha ya Kiswahili? Na hapa Daktari Isaya Lupogo anatupitisha katika yale makosa ambayo mara nyingi yanafanyika kiuandishi ama kimatamshi katika matumizi ya lugha ya Kiswahili. Huyu hapa Daktari Isaya Lupogo.
La mgambo likilia ujue kuna jambo. Jina langu ni Daktari Isaya Lupogo, mmoja ya wa madaktari wa Chuo Kikuu Mzumbe kutoka katika idara ya lugha na stadi za mawasiliano. Ni msimu wa Masikidu, maadhimisho ya siku ya Kiswahili duniani. Na katika Chuo Kikuu Mzumbe tunafanya jambo moja kubwa sana. Tunazindua programu yetu inayoitwa Shahada ya Umahiri wa Sanaa katika Kiswahili. Mimi nimepewa nifanye jambo moja tu, nikumbushe makosa yaliyozoeleka, na mimi nipo hapa kwa ajili ya kuwasilisha makosa yaliyozoeleka, hasa yaliyozoeleka sana sana. Kosa la kwanza ambalo limezoeleka ni kutoandika kwa usahihi neno dharura.
Wengi huwa hili neno hawaliandiki dharura kwa maana ya ra ra zifuatane. Utakuta kwamba kuna kati ya zile ra ra mbili, ra ra, silabi ra na ra, kuna sehemu moja tunapindisha, unaweka la badala ya ra. Hili ni kosa la kwanza. Lakini kosa la pili ni kutumia e badala ya ye katika maneno mengi sana. Kwa mfano tunasema baadae badala ya baadaye. Katika Kiswahili sanifu hatuna neno baadae, tuna neno baadaye. Lakini pia kuna neno kama hatimaye. Wengi huwa wanasema hatimae badala ya hatimaye. Lakini kuna hayo maneno au vitenzi kama aliyefika, atakayefanya kitu fulani. Badala ya kusema atakaye, wengi wanaitoa ye, wanaweka e. Kwa hiyo hatuna baadae, badala yake tuna baadaye. Hatuna hatimae, badala yake tuna hatimaye. Hatuna aliyefika, badala yake tuna aliyefika. Lakini pia kuna makosa ya kuunganisha maneno yanayotakiwa kutenganishwa. Yaani maneno yanatakiwa kutenganishwa, watu wanaunganisha. Kosa la kwanza katika kategoria hiyo ni neno kwa sababu. Neno kwa sababu ni maneno mawili, kwa nafasi sababu. Neno kwa ajili ni maneno mawili, kwa nafasi ajili. Ukiunganisha unakosea. Naam, kosa lingine la kuunganisha maneno kimakosa ambalo limeshamiri sana ni neno na kadhalika. Wengi neno na kadhalika wanaliunganisha, lakini hayo ni maneno mawili, na kadhalika, na nafasi kadhalika. Ndio maana hata tukiandika kifupi tunaandika NK. Sasa twende kwenye makosa mengine kinyume chake. Watu wanatenganisha maneno kimakosa. Kwa mfano maneno yenye urejeshi, aliyefika, atakayenitafuta, anayelima. Hayo yote ni hii mifano yote ni neno moja. Anayelima halitakiwi litenganishwe. Watakaofika, watakaoandamana ni neno moja, hautakiwi kutenganisha. Lakini mara nyingi watu wamekuwa wanatenganisha kimakosa. Mtu anaandika walio nafasi lima. Hapana, ili neno inabidi liunganishwe kama neno moja. Lakini kuna maneno kama miundombinu, hilo nalo ni neno moja, miundombinu, sio miundo nafasi mbinu, hapana. Lakini kuna neno kama mfanyabiashara, nalo ni neno moja. Kuna neno kama wajasiriamali, nalo ni neno moja. Twende kwenye kosa lingine. Kosa lingine ni kukanganya kuwa na kua. Mara nyingi sana watu utasikia mtu anaandika au anasema Mwalimu Lupogo alikuwa anafundisha. Hapana, ni Mwalimu Lupogo alikuwa anafundisha na si alikuwa anafundisha. Kuna utofauti kati ya kuwa na kuwa. Kuwa inatokana na kukua, kuongezeka kwa kitu, umri, au kama mmea wangu umekua. Au mtoto wangu Itazako Isaya Lupogo kwa sasa amekua. Hiyo ni sahihi. Lakini kama unataka kusema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alikuwa analihutubia bunge, inabidi useme au uandike alikuwa yenye wa na si alikuwa. Kosa lingine ni kukanganya matumizi ya ahirisha na ghairisha. Hivi karibuni tumeona waandishi wa habari wameripoti kwamba Kassim Majaliwa Kassim amehairisha kugombea ubunge kule Ruangwa. Si neno sahihi, kwa sababu maana ya neno ahirisha ni kusitisha jambo kwa ajili ya kufanyika wakati mwingine. Hiyo ndio ni ahirisha. Unahairisha kufanya jambo leo, lakini utafanya kesho. Kwa hiyo kwa muktadha huo wa Majaliwa kutogombea ubunge, hajahairisha. Pale walibidi watumie neno ameghairisha au amesitisha lakini sio kuhairisha. Kuhairisha ni unaacha kufanya jambo sasa utalifanya wakati mwingine. Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa sana kati ya ahirisha na ghairi au ghairisha. Kughairi au kughairisha ni kuacha kufanya jambo kabisa. Makosa yapo mengi, lakini kwa kuwa muda ni mfupi sana, ninaomba nimalizie na makosa mawili tu ya mwisho. Kuna ukanganyaji wa neno madhumuni na dhumuni. Tukumbuke kwamba lugha ya Kiswahili halina neno dhumuni. Kwa hiyo kama wewe ulikuwa ni kati ya watu ambao wanaandika dhumuni la barua hii, si kweli. Kiswahili sanifu kina neno madhumuni. Lakini kuna neno lingine pia, dhehebu la. Dhehebu la Kikatoliki. Hatuna neno dhehebu, bali tuna neno madhehebu. Utashangaa kwa nini madhehebu, kwa nini madhumuni? Mfano mdogo tukitaka kuthibitisha hilo ni kuulize kitu wewe ambao unanisikiliza na kunitazama sasa. Tuna madhabahu. Kanisani tuna madhabahu. Je, tumewahi kusikia madhabahu? Kwa hiyo mfumo tunaotumia kusema madhabahu, Ndo huo huo tunautumia kusema madhumuni, tunautumia kusema madhehebu. Asante sana, tupo kwenye heka heka au tupo kwenye msimu wa Masikidu, maadhimisho ya siku ya Kiswahili duniani, na Chuo Kikuu Mzumbe tunazindua shahada yetu pendwa kabisa, shahada ya umahiri wa sanaa katika Kiswahili. Asante sana, sherehekea Masikidu mema.
Na Daktari Isaya Lupogo anamalizia kwa kusema hivyo, nami niseme mtazamaji, asante kwa kuwa pamoja nasi na endelea kufuatilia vipindi vinavyoendelea kurushwa katika TV yetu. Bye bye, mpaka wakati mwingine.
Lupogo TV kwa elimu na burudani. Lupogo TV for education and entertainment.